Na jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya imeitaka serikali kuunda mifumo itakayowasaidia wanawake kutambua nafasi yao katika taifa na maendeleo ya jamii. Akizungumza wakati wa mkutano wa 59 wa kimataifa wa Waislamu wa Ahmadiyya nchini Uingereza, kiongozi wa kiroho wa dhehebu hilo Hazrat Mirza ametoa wito wa kuimarishwa kwa uwezeshaji wa wanawake katika ngazi ya familia kama msingi wa kukuza mchango wao katika uchumi mkubwa.
All worldly objects to the institution of Khilafat. Sharika lahu.
Wanawake ni walezi wakubwa. Hakuna mtu ambaye ameshazaliwa katika dunia hii, mwanamume yeyote akapata kufaulu bila mama, yani mwana wanawake. Hivyo wana sehemu kubwa kabisa, wana heshima kubwa kabisa katika Islam.
Destroy women, then you've destroyed the entire community, you've destroyed the entire society. And therefore it is important that women are given that special preference in terms of protecting their rights. They should also be taught on how to, I mean rather educated on how to know their rights and how to protect them themselves first.
Even if we come from Kenya, always we talk about genders and that all gender rights and that one. Always I talk about that one, that we have no issue with that one. For us, it is equally, either it's to serve the country, it's to serve the community, it's about to serve your own family. Men and women both should be equally with equal rights.
Tukiachana hayo ni kwamba